Selous TV, tupo pamoja.
Fresh fresh.
Shwari.
Shwari.
Furaha yako tukisema tuipime tunaweza kuipima tukaipata kilo ngapi au uzito wa ngapi?
Yani naona labda huu uwanja mzima wa taifa yani wote huu ndo furaha yangu yani ndo utaipata.
Wana Yanga sasa mechi zenu kama picnic vile au kama mtoko, mkija mnafurahi.
Pila asali, asali haichachi, biliani na chacha, pila asali, pila sukari. Unakaa mwaka mzima. Haioze chachi. Pila biliani ukikaa nao nusu saa tu limeoza. Oh, shauri yenu.
Unaposema maana bila asali una maana gani?
Pila asali pila tamu, yani ukija uwanjani. Yani sasa hivi ukija uwanjani unakunja nne, wewe unaangalia juu tu unahesabu magoli. Unasikilizia nani kafunga huko? Hivyo yani. Huyu mtoto si mmemuona alichokifanya leo jamani eh? Mtoto hatari, mtoto msimu huu kawa kama wewe huwezi kununua wachezaji 7 kwa bilioni 1, wewe utakuwa na akili kweli wewe?
Wachezaji 7 bei gani?
Wachezaji 7 kwa bilioni 1, utakuwa na akili kweli wewe? Wachezaji na nilio. Ndondo cup huyo, magalasa magalasa rafiki yangu. Wewe bilioni 1 kwa wachezaji 7 una akili kweli?
Maswabuye kama alitaka kukupa pasa hivi.
Maswabule hawezi kunipapasa. Lile goli tumejigonga wenyewe. Yaani tumejigonga ndo limeingia. Yaani msimu huu, yani hakuna timu yoyote inaweza kuifunga Yanga msimu huu. Na nikifungwa mnifati. Yaani msimu huu tunachukua ubingwa bila kufungwa.
Tumetangaza ofa.
Ofa yani.
Yaani tumetangaza ofa, atakayepata draw na Yanga milioni 10, atakayeshinda milioni 20.
Milioni 10 ya nini?
Draw atakayepata
Tunampa hela za ligi kuu zote tukazochukua. Milioni 10 ya nini?
Atakayepata draw.
Hivyo yani msimu huu Yanga tamu, Yanga asali, Yanga sukari, hatari yani.
Sawa, watu wanauliza huu mpira ni wa nani, Nabi au wachezaji waliokuja ama Haji Manara au mashabiki? Sasa hivi mnahamasisha kucheza mpira mzuri.
Huu mpira ni wa Yanga, Yanga yetu ya zamani kama unaikumbuka ndo hii. Umenielewa? Na pia ni mchango mkubwa sana wa Nabi. Nabi akiongozana na mwenzake Ticha Kaze. Umenielewa? Kwa hiyo mpira ni hatari wa safari hii. Yaani ukija uwanjani tunakaribisha ndugu zetu, hata akihama timu tutawanunulia jezi bure free.
Fresh. Naona leo Mukoko mechi yake ya kwanza anafunga Aucho juu. Hii ina maana gani kwa Yanga?
Unajua unapomzungumzia Aucho yule ni mchezeshaji. Na pili anaweza kukaba akatuliza mpira, na unazoziona hizi pasi zinazosababishwa na Yanga sasa hivi, pasi pasi, mtu anamvuta akizubaa, watu wanatandika. Zile zimeletwa kwa ajili ya Aucho. Kwa hiyo Aucho kama Aucho ana nafasi yake kwenye mpira na ana sifa zake, ana mpira wake, anaga tamaa, akiwa na mpira anapiga. Sasa unavyomzungumzia Mukoko, toka tunamsajili Mukoko ndio maana akajipa jina la ticha, si unanielewa? Watu kama hawashindi, yeye ana uwezo wa kukaba akazuia pale kati watu wasikatike, akaenda kama ushindi anaweza kuingia yeye mwenyewe akafunga. Hizo ni tofauti ya Aucho na Mukoko. Sio kwamba Aucho ni mbaya kuliko Mukoko. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia Yanga tumesimama, ina maana nje kuna kikosi bora, ndani kuna kikosi bora. Kwa hiyo chochote wewe mwenyewe umeona mfano. Tumetoa sababu za kutosha, akina Fetoto, akina nani wote wameondoka. Wakaingia akina Faridi Musa na akina Mauya wameingia pale. Na bado pira limeonekana lile lile, pa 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 pa, wanakuvuta ukizubaa watu wapo mbele. Si umeelewa mpira ulivyokuwepo? Kwa hiyo sisi Yanga tuna kikosi bora na tuseme hata vikosi zaidi ya vitatu. Kwa sababu hata kama tumefanya sabu na zimeingia ndani, watu wako nje, lakini bado kulikuwa na kikosi kingine kipo nje, akina Kaseke wako nje huko. Kwa hiyo sisi tuko bora. Unanielewa sijui? Kwa hiyo sisi Yanga wakae kwa kutulia mwaka huu. Sisi ubingwa ni mapema. Na mechi inayofuata na Namungo.
Ndio.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ninavyozungumzia Namungo, unajua wachezaji waliokuwepo Namungo hawatusumbui. Ni wale wale ambao tuliwachukuaga kipindi kile, tunawajua.
Wakati mnafunga goli moja, watano wakasema leo kapatikana, mwananchi leo kapatikana. Lakini baadaye mambo yalibadilika.
Mpira ni mistake. Ile ilikuwa ni mistake. Sio umeona goli yenyewe la kipumbavu. Hata kwa sababu ule ni mistake kweli na inatokea, umeelewa? Sio kwamba eti wale wametushambulia sana wakatumia nguvu sana au utaalamu mwingi sana. Wale bado ni watoto, habari ya kupapasa watu wachie sisi. Oh, tunaenda kuwapapasa. Afu wanaongea. Kwanza ni ile kwa mistake tu. Umeona mpira ule umemgonga, umebonga beki, hata golikipa hajategemea umeingia. Lakini Simba safari hii ukiigusa hata kwa goli moja, yanayofuata ni mafuriko. Ndio kilichotokea. Walituchokoza kwa goli moja, watu wakashangilia.
Basi nisubiri tu tende pamoja.
Mwaka huu ni wa kwetu, wape salamu zao. Sisi ndiyo Yanga, wananchi tunavimba brother.
Manara alisema kiingilio cha Yanga kiongezwe. Comment yako ni nini?
Tulikuwa tayari hata kama kingekuwa kiingilio 30,000.
Hadi dakika ziongezwe.
Kwanza sisi hatujaridhika, unaona mpaka sasa hivi watu hapo.
Tulikuwa tunaomba TFF kama TFF ikiishi ili watupunguzie zile idadi ya mechi tukutane na wale jamaa. Wangekuwa sasa hivi kama wamemaliza watuletee kikosi kama Namungo ndio ingeingia sasa hivi, naingia Namungo sasa hivi, naingia Namungo na tunaibamiza. Sio kikosi kile cha kwanza, tunakicha kina Kaseke. Umeona brother? Tuko vizuri. Yaani tuko vizuri. Wao waache usikane uchawi huko. Oh, sijui nini huyu amepanga Manara sijui anaturoga mchawi nani babu, mpira ndani, huo ni pasi zote kufanyeje? Watu wamemaliza mpira wamelala. Wamekaa hivi. Na sisi bado tulikuwa na hakuna cha kata moto, sio kata moto. Mpira ule pale brother. Tunasubiri Namungo hapa. Namungo
Kwa hiyo mnataka kwa siku moja mwe mnacheza mechi mbili.
Mechi mbili, at least mechi mbili. Kwa sababu tuna vikosi vya kuzidi, hata kama mechi mbili. Na ikiwezekana hapa katikati wapunguze hata wiki ijayo kama vipi tukutane na wale jamaa. Au unasemaje?
Comment, waambie neno moja mashabiki wako, mashabiki wenzio.
Mimi mashabiki wangu wa Yanga tuungane kiukweli, mwaka huu timu yetu iko bora, iko bora zaidi na ya kwao. Kwa hiyo tusikate tamaa na hakuna kukata tamaa. Sisi sasa hivi ni watu wa kupiga tu, kila wanaokuja mbele yetu kupiga. Kwanza mechi ngumu zile tulishapiga piga, wala sasa hivi kuna mechi gani tutusumbua?
Wanaokuja ni magoli 4.
Ndio hivyo.
Asante sana.
Selous TV, tupo pamoja.